Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Hakika Baba yetu wa mbinguni ametupa nafasi, na sisi tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ibada tuliyo nayo ni ibada ya muhimu sana sana sana, na ibada ambayo mtu akiifanya anaona ya kwamba amepata upendeleo kwa Mungu. Na hii ni ibada ya kumshukuru Mungu, ni ibada ya kumrudishia Mungu utukufu, ni ibada ya kumshukuru Mungu aliye hai. Kwa hiyo kwa mioyo yetu yote, roho zetu, akili, fahamu zetu, miili yetu na kila kitu kilichomo ndani na nje yetu, kilihimidi jina la Bwana, kilishukuru jina la Bwana. Ninakukaribisha sana katika ibada hii kwa moyo wa upendo kabisa na unyenyekevu. Ninayesema nayo ni Mama Eli wa Jesus is the Way. Kumbuka ni neema ya Mungu imenisimamisha katika nafasi hii. Kwa hiyo imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake, ambaye yeye ndio amenisimamisha mimi kwenye nafasi hii. Kwa hiyo imani yako usiweke kwa mwanadamu, imani yako weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo latosha kukuokoa ewe mwanadamu. Amen. Na kama kawaida yetu tutaweka msingi wa neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio msingi wa maisha yetu. Na ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameuachilia katikati yetu siku hii ya leo unasema ya kwamba ukijua sio kwa nguvu zako, wala sio kwa uweza wako, wala sio kwa ujanja wako, lazima utakuwa na moyo wa shukrani na kinywa cha kumshukuru Mungu Baba kila wakati. Tafungua ibada hii kwa maombi. Baba yetu wa mbinguni na duniani, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Tazama ni saa na wakati mwingine tena umetukusanyisha sisi pamoja. E Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, hakika tunajua si kwa ujanja wetu wala si kwa nguvu zetu tumekusanyika katika nafasi hii na umetupa nafasi hii, bali Bwana ni neema yako juu ya maisha yetu Bwana, bali ni mkono wako na upendeleo wako na huruma zako kwetu sisi wanadamu. Baba, nasema asante kwa ajili ya nafasi hii, asante kwa ajili yangu na kila mtoto wako Baba, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa tunayeungana naye sana wakati kama huu Bwana, katika ibada hii. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninazidi kukukaribisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sante Roho wa Mungu kwa nafasi uliotupa. Sante Roho wa Mungu kwa kutukusanyisha pamoja na kutukumbusha ya kwamba yuko Mungu astahilie kurudishiwa utukufu na shukrani na heshima. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa kuigusa mioyo yetu na kuisukuma katika kumshukuru Mungu. Baba, asante. Baba, sisi tunajua haya umetutendea wewe Bwana, nasi tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Roho Mtakatifu wa Mungu, katika agano la damu ya Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai, nimesimama mimi mtumishi wako Bwana, nimesimama katika nafasi hii kama kuhani wako, mtumishi wako Baba, katika agano la damu yako takatifu. Baba, ninakimbilia kiti chako cha rehema. Hapo ndipo ninakimbilia nikiwa ninaingia na damu yako ya sadaka Bwana, katika jina la Yesu Kristo, nikiwa nimelibeba na kanisa lako, watoto wako wa Bwana wa kike na wa kiume, wateule wako wa Bwana ambao Mungu wanahitaji majibu kutoka kwako. Baba, nasema asante. Ninaingia kwenye kiti chako cha rehema na kusii Baba, msamaha wako juu yangu na juu ya kanisa lako hili, msamaha wako Bwana juu yangu na juu ya kondoo wako wa Baba. Uturehemu Bwana, popote tulipoenda kinyume na mapenzi yako, tulipoenda kinyume na neno lako, utusamee Bwana, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua. Naomba msamaha wa damu yako sasa ukapite juu yangu na juu ya kondoo wako wa Bwana. Msamaha wa damu yako Yesu, msamaha wa damu yako Bwana, damu yako yenye kusafisha kabisa na kuondoa. Umesema ukitusafisha tutakuwa weupe kabisa kama theluji. Umesema wewe ni Mungu mwenye uweza unayeziweka dhambi mbali kabisa kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo unatutenga sisi kwa damu yako takatifu na dhambi na uovu wote. Baba, katika damu yako Yesu, nitakase na utakase kanisa lako ili Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunakuja mezani pako Baba, Tunahitaji kula na kunywa madhabahuni mwako Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, finyanga mioyo yetu katika nafasi ya kulipokea neno la Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu, finyanga mioyo yetu kwa mikono ya damu ya Yesu, ifinyange mioyo yetu katika jina la Yesu. Finyanga, finyanga, finyanga Bwana, finyanga ufahamu wetu Baba. Sante kwa neno ile ambalo umeliachilia katikati yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, nasi tunaamuru fikra zetu zikapate kupokea, mioyo yetu, nafsi zetu, akili, fahamu zetu zikapokee, miili yetu ikapokee kwa jina la Yesu. Roho zetu, nafsi zetu zikapokee neno lako Bwana, kwa kuwa neno lako ni uzima, kwa kuwa neno lako ni uponyaji, kwa kuwa neno lako ni mwanga na taa ya mwanadamu, kwa kuwa neno lako ni msingi ulio imara Bwana, na yoyote anayejengwa kwenye neno lako Baba, msingi wake Bwana, E Mungu Baba, msingi yoyote anayejengwa kwenye msingi wa neno la Mungu, umesema hatotikisika, hata mafuriko yakija hatotikisika. Baba, tunasema asante. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kulidhihirisha neno hili sawasawa na ahadi yako ya kwamba ni lako na limetoka kwako, na damu yako Yesu ifunike. Funike ibada hii sawasawa na mapenzi yako kila inapopita. Ninaifunika ibada hii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, iwe ni mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, iwe ni pande zote inapopita ibada hii, kwa jina la Yesu Kristo ikasimame sawasawa na mapenzi ya Mungu, na lile kusudi ambalo Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu umelikusudia ukalisimamishe kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninaenda kinyume na kila mamlaka yote ya giza, nguvu za giza, falme za giza, na kila roho iliyojiinua inayojiinua na itakayotaka kujiinua ili kushindana na kusudi la Mungu juu ya ibada hii. Nami ninabatilisha kwa jina la Yesu mashauri yao, na ninayatangua kwa mamlaka kuu ya damu ya Yesu. Ninafuta na kusambaratisha vikao vyao kwa jina la Yesu, na maneno yao waliotamka ninayatangua kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naenda kinyume na kila mamlaka yote ya giza, nguvu za giza, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu aliye hai, nikiifunika ibada hii katika agano la damu yako takatifu. Baba, ikasimame sawa sawa na mapenzi yako. Ninalifufua kusudi lako Bwana, kusudi lako likadhihirike Bwana, na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, sawa sawa na ahadi ya neno lako. Umesema utakuwepo kwenye neno lako, ukilithibitisha we Bwana ya kwamba ni lako na limetoka kwako. Basi Bwana, wewe ndiwe Mungu, ukasimame sawa sawa na ahadi yako na maneno ya kinywa chako kwa ajili ya utukufu wako. Nami naifunika ibada hii kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Somo tulilo nalo, tukumbuka tuna ibada ya kumshukuru Mungu. Amen. Ukijua sio kwa nguvu zako, wala sio kwa uweza wako, wala sio kwa ujanja wako, utakuwa na moyo wa kumshukuru Mungu na kinywa cha kumshukuru Mungu Baba kila wakati. Kumbuka, shukrani inaanzia ndani. Shukrani ikianzia ndani, moyo ukiwa na shukrani, ile shukrani itatoka nje. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake, neno la Mungu linasema ndivyo alivyo. Kwa hiyo ukiona ushindi wa Mungu ndani ya nafsi yako, ukiona ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako, ukijua kwamba si kwa nguvu zako, wala sio kwa uweza wako, wala sio kwa ujanja wako, hapo ulipofika utakuwa na moyo wa shukrani, na moyo wa shukrani ndio utafungua kinywa cha shukrani, kwa sababu yale yamtokayo mtu ndiyo yaliyoujaza moyo wake. Kwa hiyo angalia sana yale yanayokutoka mdomoni na uchunguze, ndiyo ambayo yamejaza moyo wako. Moyo wako ukijaa malalamiko, huwezi kuwa na kinywa cha shukrani. Moyo wako ukijaa majivuno, kujiinua kwamba unaona ni kwa nguvu zako, sio uweza wa Mungu, huwezi ukamshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana, na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Niko hapa kukwambia ewe mwanadamu, ukifikia kiwango cha kutambua ndani ya moyo wako ya kwamba kutoka utosini mwako, kwenye utosi wako, kichwani mwako, mpaka kwenye nyayo za miguu yako, hakuna ulichokifanyia kazi, bali ni neema ya Mungu juu yako, lazima utakuwa na moyo wa kumshukuru Mungu. Ukijiangalia kutoka utosi wako kuanzia nywele zako juu mpaka kwenye unyayo wako, ukijua kwamba hakuna ulichokifanyia kazi, Hujafanyia kazi sikio lako mpaka likakaa hapo lilipo, hujafanyia kazi jicho lako mpaka likakaa hapo lilipo, hujafanyia kazi nywele zako hata moja hata ikakaa hapo ilipo. Ukitoka utosi mpaka unyayo wako, ukijua ya kwamba si kwa uweza wako wala kwa nguvu zako, bali ni mkono wa Mungu umeyafanya hayo, hutakosa moyo wa shukrani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ukitambua ya kwamba yaliyokuzunguka, iwe ni mashariki yako, iwe ni magharibi yako, iwe ni kaskazini yako, iwe ni kusini yako, ukitambua ya kwamba yaliyokuzunguka sio kwa uweza wako, bali ni neema ya Mungu, lazima utafungua kinywa chako na moyo wako kumshukuru Mungu. Lakini ukijiona kwamba ni wewe, hutaweza kuwa na kinywa cha shukrani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neema ya Mungu ni upendeleo wa Mungu kwa mwanadamu. Ni kwamba yeye Mungu anafanyia kazi, sisi tunapokea bure. Hiyo ndiyo neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani sio kwamba mtu ambaye anaona amefanyia kazi hicho kitu basi bado hajafika kiwango cha kupokea neema. Neema ya Mungu ni mtu anakwambia ni kwa neema tu, yaani ni kwa upendeleo tu wa Mungu, si kwa nguvu zangu wala kwa uweza wangu wala ujanja wangu, ni kwa neema tu ya Mungu, upendeleo wa Mungu. Kwa hiyo ukiangalia mashariki yako, magharibi, kaskazini yako, kusini yako, juu yako, chini yako, ukijua kwamba yaliyonizunguka haya ni mkono wa Mungu juu yangu, ni huruma za Mungu juu yangu, hutakosa moyo wa shukrani. Na pia ukiangalia nyuma yako, mambo uliyoyavuka, vita vya wazi na vya sirini ambavyo umeshinda, hata leo hii umesimama hapo umzima, hakika hutakosa na ukatambua kabisa kwamba hukuvuka wala hukushinda hivyo vita kwa nguvu zako wala ujanja wako, bali ni mkono wa Mungu Baba ndio ambao umekushindia. Hakika hutakosa kinywa cha shukrani. Niko hapa tu kukwambia katika hii dunia hii tuliyopo, kuna vita vya sirini na vita vya wazi. Yaani kuna vita vinajiinua huko, Mungu anakupigania huko huko, wewe hata ujui. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati wewe umenyamaza, kumbuka kuna watu wanainua vinywa vyao kama silaha kukutamkia mabaya, lakini wewe umekaza, unamtafuta Mungu. Mungu anapigana vita vyako huko, anapigana vita vyako. Kwa hiyo niko hapa kukwambia, ukiona nyuma yako mpaka hapa ulipofika, mambo uliyoyavuka, na ukajua kabisa hapa si ujanja wangu, bali ni huruma za Mungu juu yangu, hakika nikwambie hutakosa kinywa cha shukrani. Na kuna wengine vita vingine unakutana navyo, kuna watu wanakuchekea kwa nje, lakini mioyo yao imejaa chuki, imejaa chuki kubwa sana, inakutamani uanguke saa yoyote. Wanakuangusha kwa mawazo yao, wanakuangusha kwa maneno yao, wanakuangusha kwa vikao vyao, lakini Mungu wewe amekutegemeza. Uko hapo ulipo, una uhai, unapumua. Hakika ni mkono wa Mungu na kulinda. Na ukijua hivyo hutakosa moyo wa shukrani wala kinywa cha shukrani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtoto wa Mungu, siku zote kumshukuru Mungu kwako kutasukumwa na ufahamu wako binafsi. Sema binafsi. Kwa hii sio ya kigrupu hii. Amen. Huu ni ufahamu wako binafsi, ewe mwanadamu. Ufahamu wako binafsi ya kwamba una zawadi ya neema ya Mungu kwenye maisha yako, sio kwa nguvu zako wala akili zako wala ujanja wako wala juhudi zako. Unisikilize mtoto wa Mungu, kuna wengi wana juhudi kuliko hata wewe, lakini hawajavuka ulipovuka wewe. Kwa hiyo kama ni swala la juhudi, kumbuka kuna wengi wana juhudi kuliko wewe, lakini hawajavuka wewe ulipovuka, na wala hawajafika wewe ulipofika. Kwa hiyo hili sio swala la juhudi, hii ni huruma ya Mungu kwa mwanadamu, na hii huruma lazima uitambue binafsi. Amen. Binafsi lazima uitambue binafsi, si kwa grupu wala kimkumbo wala kifamilia Wala kiukoo wala kindugu wala kinini. Itambue binafsi ili usikose moyo wa shukrani, kwa sababu moyo wa shukrani huwa unamgusa Mungu. Wengi wanafanyiwa, lakini ni wachache wanarudi kumshukuru Mungu. Watu wengi wakienda mbele za Mungu wanaenda na listi ya mahitaji. Mungu anadai shukrani zake. Hata sisi wanadamu tunapofanya kitu, huwa mtu akitushukuru tunasikia vizuri jamani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtoto wako unapomfanyia kitu akakushukuru unasikia vizuri sana kama mzazi. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu, na zaidi anatutendea mengi ambayo sisi hata tunaowatendea watu haijafika hata robo, hata yani hata huwezi hata kuhesabu Mungu anaotutendea sisi. Lakini ni wangapi wanarudi kwake kwa shukrani? Kwa hiyo ukijua kwamba si kwa juhudi zako bali ni rehema za Mungu, utamshukuru. Na nimekwambia kuna wengi wana juhudi kuliko wewe, lakini hawajafika ulipofika, hawajavuka ulipovuka. Amen. Umesafiri salama, umerudi nyumbani salama, unaondoka asubuhi, unarudi, unaikuta familia yako iko salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kwamba wewe ni mwema sana kwa Mungu kuliko wao, ndio maana wao hawajafika ulipofika wewe. Hapana. Na sio kwamba wewe ni mzuri sana kwa Mungu kuliko wao, na ndio maana hawajafika hapo ulipofika wewe au kuvuka ulipovuka wewe. Hapana. Na sio kwamba wewe ni msafi sana kwa Mungu. Hapana. Bali utambue ni neema ya Mungu Baba juu ya maisha yako. Mimi nimetambua, na wewe embu tambua, ili tuungane pamoja tupate kumshukuru Mungu. Nitasoma neno la Mungu katika Ezekieli 4 ule mstari wa 6. Mungu Baba anatuambia hivi, Ezekieli 4 mstari wa 6, si kwa uwezo, amen, wala si kwa nguvu, amen, bali ni kwa roho yangu asema Bwana. Si kwa uwezo wala kwa nguvu hapa tulipofika, bali ni kwa roho wake yeye Mungu. Maana yake ni kwa nguvu zake yeye Mungu. Roho wa Mungu amebeba nguvu za Mungu. Maana yake ni kwa uwepo wake yeye Mungu. Roho wa Mungu ni uwepo wa Mungu kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni uweza wa Mungu kwa mwanadamu, ni uwepo wa Mungu kwa mwanadamu. Roho Mtakatifu wa Mungu ni msaada wa Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambarare, naye ataileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Kwa hiyo niko hapa kukwambia kwamba kwa neno hili, milima uliyokuwa unaiona imekuwa tambarare, na hata sasa kunasikika vigelegele vya neema, neema. Haya yote sio kwa uweza wako wala kwa nguvu zako, bali Mungu Baba anasema hivi, ni kwa nguvu zake na uweza wake. Kwa ufupi, wapendwa, bila nguvu za Mungu na uweza wa Mungu tusingefika hapa nilipo, tusingefika hapa tulipo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 21 mstari wa 31. Mithali 21 mstari wa 31, neno la Mungu linasema, farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Lisikilize hili neno. Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Yaani maana yake ni hivi, pamoja na kwamba tunajipangaga kwenye vita sana, tunajiandaa kwetu, tunaandaa farasi, tunawaweka tayari kwa siku ya vita. Farasi wako wanaweza wakawa ni maneno yako, farasi wako wanaweza wakawa sijui ni silaha gani ambazo unatumia. Pamoja na kujiandaa kwetu kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo juu ya vita vya maisha yetu, neno la Mungu linasema, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Lazima tujue, bado lazima tujue kuokoka kwetu na kushinda kwetu kunatoka kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tuseme wote, Bwana ndiye aletaye wokovu.
Amen. Haleluya. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunajiandaa katika vita kimawazo, kimaneno, kimatendo, lakini neno la Mungu linatuambia Bwana ndiye aletaye wokovu. Bado wokovu unatoka kwa Bwana. Yeye ndiye akiamua ushinde utashinda, akiamua ushindwe utashindwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka tu ifunguke akili yako kwamba si kwa ujanja wako, wala si kwa uweza wako wewe mwanadamu, wala si kwa uzuri wako, wala si kwa chochote kile, bali ni huruma za Mungu juu ya maisha yako. Na kama umetambua hivyo na unaamini hivyo, basi fungua kinywa chako tumshukuru Mungu. Haleluya. Zaburi 136 mstari wa 16 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema, nitasoma mstari wa 16. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako, yani katika kitabu chako, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Macho ya Mungu yalituona kabla hata hatujakamilika kwenye matumbo ya mama zetu. Alafu kwenye kitabu cha Mungu ziliandikwa siku zote pia, siku zetu sisi wanadamu zilizoamriwa na Mungu yeye kabla hata hazijawa. Yaani viliandikwa ndio ukashuka duniani, ndio kile kitabu kinaanza kufunguliwa, peji ya kwanza, peji ya pili, peji ya tatu, sijui wengine sasa hivi tuko peji ya ngapi. Lakini nataka tu uone ya kwamba kwa hiyo Mungu Baba kashaifikia baadaye yako na kesho yako kabla wewe haujaikanyaga. Amen. Nataka utafakari na uone kwamba hauifikii baadaye yako wala kesho yako kwa ujanja wako, ili usiwe na moyo wa kujiinua, usiwe na moyo wa majivuno, usiwe na moyo wa kukosa shukrani kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ule mstari wa 17 neno la Mungu linasema, Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi zilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga. Sikiliza. Tunajua kwamba neno hili linatuambia kwamba mawazo ya Mungu juu ya maisha yetu yana thamani kubwa sana, na thamani yake ni nyingi sana kuliko mchanga. Hii yatosha kabisa kumshukuru Mungu kwamba anatuwazia mawazo ya thamani, mawazo ya kutuinua, mawazo ya kutufanikisha katika siku zetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima tujifunze kumshukuru Mungu. Na wapendwa, hili ndilo neno la Mungu. Mungu akubariki sana kwa kulipokea, na kama neno hili limekufikia na unaamini, sio wewe bali ni uwezo wa Mungu, ni nguvu na upendeleo wa Mungu ndio umekufikisha hapo. Basi fungua moyo wako na kinywa chako sasa, umshukuru Mungu Baba. Tumshukuru Mungu. Kumbuka siku zote tusiporudi kwa Mungu kumshukuru, maana yake ni kama tunauchukua utukufu wake, kwa sababu ni kama tunajiona tumefika hapa na tumepata vyote kwa juhudi zetu. Kwa hiyo unajiona wewe ndio wa kutukuzwa badala ya Mungu. Sasa tusifikie kiwango hichi, kwa sababu ukifikia kiwango hichi utakuwa huu ni ugomvi wa Mungu na mwanadamu. Pale mwanadamu anapoanza kujiinua na kuona kwamba ni kwa nguvu zake na sio kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo tushuke katika mioyo ya unyenyekevu. Mungu atusaidie sana. Oh, haleluya. Tutaingia kwenye maombi sasa. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana Yesu, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Mungu mwenye nguvu, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana Yesu, wastahili wewe Bwana, Kupokea utukufu. Twakuabudu, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana Yesu, wastahili wewe Mungu Baba kupokea utukufu. Haleluya. O Yesu pekee wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Bwana Yesu pekee wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Bwana Yesu pekee wastahili utukufu, wastahili utukufu. Umeketi, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. O Yesu pekee wastahili utukufu, wastahili utukufu. Umeketi Baba, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Bwana Yesu pekee wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Bwana Yesu pekee wastahili utukufu. O, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. O Yesu pekee wastahili utukufu, wastahili utukufu. Haleluya. Tufungue vinywa vyetu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, asante Mungu kwa nafasi hii tena uliotupa kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa neno lako Baba ambalo tumelisikia Bwana. Katika nafasi hii Baba, nimesimama kwa ajili ya utukufu wako, nikikushukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili ya kondoo wako wa Bwana. Baba, asante kwa ajili ya kila kinywa na kila mawazo na kila mwanadamu aliyeliamini neno hili Baba, na sasa anarudi kwako akisema asante. Kwa maana Baba, tumejua ya kwamba si kwa ujanja wetu wala si kwa uweza wetu wala si kwa nguvu zetu, bali ni kwa wewe Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, ambaye umetushindia Bwana, unatushindia na unazidi kutushindia usiku na mchana. Baba, tumevuka. Hakika Baba, tumevuka. Hakika Baba yetu wa mbinguni tumevuka. Hata tulipopita katika mabonde ya uvuli wa mauti, tumeuona wokovu wako Bwana. Wokovu wako ni mkuu sana kwetu sisi wanadamu. Baba, pokea utukufu na shukrani. Hakuna mwingine zaidi yako wa kushukuriwa, zaidi yako Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, zaidi yako Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, zaidi yako Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, muumba wa mbingu na nchi na vyote vionekanavyo na visivyoonekana. Baba, ninasema asante. Nasema asante Baba kwa nafasi hii, hata wote wakinyamaza Bwana. Baba, nimesimama nikisema asante. Asante kwa uhai na pumzi tulizo nazo Bwana, maana zinatoka kwako. Ni mwanadamu gani, ni mwanadamu gani Baba atakayejifanya mbishi mbele zako na kufanikiwa? Hakuna, hakuna Baba, hakuna. Jina lako litukuzwe, mfalme wa amani. Baba, ni mwanadamu gani awezaye kutengeneza pumzi ya mwanadamu? Hakuna. Baba, tunasema asante. Hakika si kwa ujanja wetu, wala si kwa nguvu zetu, wala si kwa uweza wetu. Sante Roho wa Mungu kwa kutufunulia ufunuo huu Bwana. Sante Roho wa Mungu kwa kutufunulia akili zetu, tumepata kuelewa hili Baba. Sante Roho Mtakatifu kwa kuishika mioyo yetu katika nafasi ya kumshukuru Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kuongoza ibada hii. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kufufua kusudi lako kupitia ibada hii. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kufufua kusudi la Mungu katika ibada hii. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, tunasema asante mfalme wa amani. Mungu unayetulisha, unatuvisha, unatunywesha. Mungu unayetuwazia mawazo mema. Mungu unayetuwazia mawazo ya ushindi, unatulaza mahali pazuri kwa ajili ya utukufu wako. Baba, tunasema asante kwa afya tulizo nazo. Tunasema asante kwa uzima tulio nao. Tunasema asante kwa viungo tulivyo navyo. Tunasema asante kwa kuwa umetuumba wanadamu. Ungeweza kutuumba wanyama, lakini Mungu umetupendelea kutuumba wanadamu. Na zaidi ya yote ukamdhihirisha Kristo Yesu maishani mwetu kwa ajili ya wokovu ulio mkuu Baba. Ukajinunulia kwa damu yako takatifu sisi watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Oh Yesu, wa kwanza wapo ni mimi Bwana, umeninunua kwa damu yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya utukufu wako. Ni sisi Baba wa kwanza wapo Baba, umetununua kwa damu yako takatifu. Baba, nasema asante. Asante kwa maana tunajivunia we Bwana. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa kutuita sisi wanao, kutuita sisi wateule wako, kutuita sisi watoto wako. Baba, tunalibariki jina lako. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema sana, kwa maana fadhili zako ni za milele, kwa maana uaminifu wako ni wa vizazi vyote. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Sante Bwana, tumeuona mkono wako ukiponya, tumeuona mkono wako ukiinua, tumeona mkono wako ukifufua, tumeona Bwana mkono wako mahospitalini na majumbani Bwana. Nimeona Mungu waliokosa matumaini umewarudishia matumaini mapya. Nimeona Bwana ukiwatetea watoto wako Bwana, kondoo wako Bwana waliotafuta uso wako na kutafuta majibu kutoka kwako Baba. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Sante Roho Mtakatifu wa Bwana. Sante Roho Mtakatifu kwa kumdhihirisha Kristo maishani mwetu. Sante Roho Mtakatifu kwa kulidhihirisha neno la Mungu maishani mwetu. Sante Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa maana ni neema ya ajabu kujua kwamba uko pamoja na sisi milele yote. Baba, nalibariki jina lako. Baba, tulipopita Bwana, tulipopita katika mabonde ya uvuli wa mauti, tumekuona Bwana ukitutetea. Umetupigania vita vyote vya sirini na vya wazi. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kuwa hujawafurahisha maadui zetu mbele yetu. Kwa kuwa Mungu tumekuona ukitutetea. Walipotukusudia utupu, Baba umetuvika vazi la damu yako takatifu. Walipotukusudia aibu, Baba umetuvika vazi la damu yako takatifu. Walipotukusudia uchi na utupu, Baba umetuvika vazi la damu yako takatifu. Umetuheshimisha kwa ajili ya utukufu wako. Na zaidi ya yote Bwana, ahadi zako ni amina na kweli. Umeandaa meza machoni pa watesi wetu Bwana. Oh, haleluya. Baba, nasema asante kwa maana Mungu wetu na Baba yetu umetulinda, umetusaidia Bwana. Umetuinua juu yao waliotuwazia mabaya, umetuinua juu yao waliotutendea mabaya Baba, kwa maana kisasi kina wewe Bwana. Sisi Mungu umetupa nguvu ya kukutafuta wewe Bwana, umetupa nguvu ya kukuangalia wewe Yesu, umetupa nguvu ya kukaa uweponi mwako na kutafuta uso wako Bwana. Baba, tunasema asante. Asante Mungu unayetushindia usiku na mchana. Jemedari wa vita ni wewe Yesu, Bwana wa mabwana ni wewe Baba. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, nimeona Bwana ukitangua mashauri yao, nimeona Bwana ukitangua vikao vyao, nimeona Baba ukilitetea kanisa lako, nimeona Bwana ukitetea kondoo wako wa Bwana, nimeona Baba ukifuta machozi watoto wako, nimeona Bwana ukidhihirika kama mfariji kwenye kanisa lako Bwana. Oh, haleluya, Yesu Kristo ni Bwana. Oh, ajabu, ajabu, Bwana Yesu ajabu, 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 Bwana Yesu ajabu, ni mfalme wa wafalme, mwenye uweza wote, hakuna kama wewe, wa ushindi, wa ushindi, Bwana Yesu wa ushindi, wa ushindi, wa ushindi, Bwana Yesu wa ushindi, ni mfalme wa wafalme, mwenye uweza wote, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna usiloweza. Baba yetu, hakuna usiloweza. Haleluya, wewe ni Mungu. Haleluya, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Tumetambua hakuna usiloweza. Bwana Yesu, hakuna usiloweza. Haleluya, Yesu ni Bwana. Umetukuka sana. Hakuna, hakuna, oh, hakuna kabisa, hakuna usiloweza maishani mwangu, hakuna usiloweza. Baba yetu, hakuna usiloweza. Haleluya, Yesu ni Mungu milele, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Hakika Mungu, hakuna usiloliweza. Umetutendea Bwana kuliko hata mawazo yetu, kuliko hata maneno yetu, kuliko hata matendo yetu. Umetutendea Bwana kuliko tunayoyawaza, tunayoyanena Baba. Umetutendea hata kuliko tuliyoyaomba. Tunalibariki jina lako Bwana. Tunasema asante. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ufalme wako Bwana uzidi kuja hapa duniani kama uko mbinguni. Baba nasema asante. Baba nasema asante. Baba, pokea shukrani hizi Baba. Tuna mengi ya kushukuru machoni pako Baba, kwa maana uliona unaotutendea sisi yamezidi hata hesabu ya mchanga wa baharini Baba. Lakini kwa haya Baba tunasema asante. Tunakushukuru Mungu. Pokea shukrani hizi Baba. Hatuwezi kumaliza yale ambayo unatutendea sisi wanadamu. Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Falme ni wako Baba, nguvu zote ni zako, mamlaka yote ni yako, heshima na utukufu ni wako Baba. Tunasema asante. Unatuzingira nyuma na mbele, umetuatamia sisi Bwana. Umesema mahali ulipo wewe ndipo na mtumishi wako alipo Bwana. Baba, tunakushukuru Bwana Yesu. Jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe Yesu, jina lako litukuzwe Baba. Tunasema asante, utukufu ni wako Bwana. Tunasema asante kwa upendeleo wako Bwana. Sante Roho wa Mungu, jina lako libarikiwe. Sante Yesu, hata kwa sadaka unazotupa kutukutolee Bwana, kwa ajili ya utukufu wako. Na libariki jina lako Bwana. Mioyo yetu ni dhabihu machoni pako, mioyo yetu ni dhabihu madhabahuni mwako, mioyo yetu ni sadaka madhabahuni mwako. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, tunazidi kujidhili kwako kwa utukufu wa jina lako. Ninaifunika ibada hii kwa damu ya Yesu. Haleluya. Baba asante, Roho wa Mungu asante, Roho Mtakatifu asante. Naendelea kuikabidhi ibada hii kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Utukufu ni wako milele na milele. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana. Amina, amina, amen, amen. Mungu akubariki sana. Na wewe ambaye Roho wa Mungu anaendelea kukusukuma kushukuru, endelea kumshukuru Mungu. Kumbuka tulipojifunza ya kwamba ni binafsi. Kwa hiyo pale Mungu alipokuvusha na pale unapotarajia akuvushe, mshukuru kwa imani. Amen. Unachotarajia kesho, mshukuru kwa imani. Na ulipoona amekuvusha na umetambua kwa neno hili si kwa nguvu zako na uwezo wako, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ukimshukuru na kumtukuza, maana yeye ni Mungu, anabaki kuwa Mungu tu, katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana, na Mungu akupa kibali. Karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144 na namba nyingine ni jumlisha 255 784 625048. Damu ya Yesu ikufunike katika jina la Yesu. Amen.